Robo fainali sio story tena. Simba kumaliza nafasi ya kwanza sio story tena. Simba kushinda Benjamin Mkapa sio story tena. Lakini iko story moja kubwa kweli kweli, Simba wataendelea kuwa wakubwa kwenye ile lenki ya CAF. Kwa sasa hivi Afrika Mashariki na Kati, Simba imekuwa ya moto kweli kweli. Tunapata ufafanuzi kidogo kutoka kwake GHARIB MZINGA juu ya klabu wekundu ya Msimbazi Simba, namna ambavyo ataendelea kutikisa timu za ukanda huu kwenye hatua hizi za robo fainali. Lakini kabla hatujazungumza chochote kile, mimi pamoja naye GHARIB MZINGA, wacha nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. GHARIB MZINGA, buheri wa afya, uzima upo, walalamiki, mambo yako mujarabu kabisa.
Yes, alhamdulillah, nashukuru kabisa kabisa. Yes, Mungu mwema.
Ndio bana, Simba sio story kushinda Benjamin Mkapa, wenyewe wanasema amezoea, na uende ukizungumza hapa wakakuona kama mtu wa ajabu.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Ah, sasa wanatuzungumza na Messi kushinda, sio vitu vyao wanakwambia.
I will story. Simba angetolewa ndo ingekuwa story.
Yes, unajua kichanga kunyonya sio story, lakini ukisikia mama amenyonya kwa kichanga, hiyo ndio story.
Yeah. Ndo story. Yeah, exactly. Ni kweli.
Sawa, nataka tutazame sasa namna ambavyo Simba ametinga robo fainali kule robo, Simba atakusanya pointi ngapi? Na kwenye ukanda huu kuna nyakati kuna timu ziliibuka zilisema Simba sisi tunaifunika. Unaona kweli kuna uwezekano kwa msimu huu, labda wengine wasubiri misimu ijayo.
Kimsingi labda hilo nilizungumzia kwa mapana zaidi.
Yes.
Ya Simba kwa miaka muda mrefu sasa.
Yeah.
Muda mrefu, pengine kwenye miaka 7, miaka 8 hivi.
Yes.
Simba imekuwa na kiwango cha kuridhisha sana kwa timu za Afrika ya Mashariki, kwa maana huu ukanda wa CECAFA.
Yes. Yeah.
Sasa ukanda wa CECAFA ni upi? Ukisema Afrika Mashariki kidiplomasia una include na DRC.
Yeah. Ndio.
Hiyo ndio kidiplomasia.
Ndio.
Lakini kuna mataifa hayapo. Kwa mfano Sudani Kusini, Sudani, Ethiopia, Djibouti, Eritrea, Somalia.
Hebu rejea hapo, ni Ethiopia.
Ethiopia, yes.
Okay.
Yaani wewe tukiwaita Ethiopia wanaitika, ukiita Ethiopia au sio na wasiwasi.
Sawa.
Hey, mimi neno niko vizuri hatari.
Ndio.
Kwenye diplomasia utaenjoy.
Mimi yani huko nyumbani ndio maana naelewa. Mimi nimeipenda hiyo, ndio maana nikaomba irudiwe tena. Ethiopia.
Ethiopia, yes. Na nyingine DRC kirefu chake kwa Kiswahili tunahitaji.
DRC, Demokrasia.
Kiswahili tunahitaji ile nchi tunahitaji.
Kiswahili.
Jamhuri ya nini nini?
Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo.
Bas. Ushakosea. Sio Jamhuri ya Kidemokrasia. Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo. Demokrasi, sio demokrasia.
Ala.
Watu wanaita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo.
Mambo mazito.
Tuachane na hiyo.
Ndio.
Tukija katika kidiplomasia, Afrika Mashariki iko tofauti kwa maana ya nchi ambazo ziko ndani yake.
Ndio. Okay. Yes.
Lakini tukija kwenye football, Afrika Mashariki tunaita CECAFA katika mpira.
Ndio.
Sasa hii CECAFA maana ndo kuna Ethiopia ndani, kuna Sudani ndani, kuna Sudani Kusini, kuna Djibouti, kuna Eritrea, kuna Somalia, Kenya, Rwanda, Burundi, hizo zote ziko ndani.
Yes. Ndio.
Kidiplomasia DRC wako ndani sababu na wenyewe ndio wameingia.
Ndio.
Lakini kimsingi diplomasia DRC haipo CECAFA. Wapo kwenye Jamhuri ya Afrika Mashariki, ila kimpira hawapo CECAFA.
Ndio.
Wapo kanda ya kati inaitwa UNIFFAC, ambayo ndani yake ina Chad, ina Central Africa, ina Gabon, ina Cameroon na kadhalika.
Yes.
Tukija katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa miaka hii ya karibuni imekuwa ndo top performer kwa klabu zote za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA.
Ndio.
Amekusanya maximum points, alama nyingi zaidi mpaka kusogea nafasi ya 7.
Yes.
Ushanielewa? Kwenye 10 bora, timu pekee kutoka Afrika ya Mashariki na Kati ni Mnyama.
Mnyama. Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa kipindi cha muda mrefu hapa. Sasa Mnyama timu ambayo inaweza kampa changamoto kwa maana hizi timu za Afrika ya Mashariki ni Hilal, kwa maana ya points.
Okay. Yes.
Kama Young Africans angeendelea kusalia, basi tungesema Young Africans ndo anakuja kumpa changamoto Mnyama.
Mnyama, yes.
Lakini kwa sababu Young Africans ametolewa, Al Hilal ndio inakuja kumpa changamoto Simba.
Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa Al Hilal na mwenyewe inategemea anafikia kwenye hatua ipi, kwa sababu safari inapoishia ndipo ambapo, yani ligi ikiwa imeisha ndo zinakuja kuupdateiwa msimamo.
Okay. Yes, kwa pamoja.
Umekusanya points ngapi? Hizo points zako tutazizidisha mara 5 kutokana na msimu husika ambao wanacheza.
Yes.
Tunafahamu shirikisho na Champions League kuna tofauti ya points. Shirikisho points zake ziko chini ukilinganisha na za ligi ya mabingwa.
Okay.
Kwa mantiki hiyo, hii mechi au hii Simba inatakiwa kwenda mbali zaidi kuliko Al Hilal.
Al Hilal Omdurman. Yes. Sasa kwa sababu mashindano yanaendelea, mimi nafikiri tuishie kwenye robo, kwa sababu tukivuka robo pia kama timu zote Al Hilal na Simba wakifika nusu, tutakuja tena kuzungumza. Tuishie kwenye robo, yani Simba ametinga robo, Al Hilal ametinga robo, timu zote ukanda huu ambao tunauzungumza, tuangalie ubabe wa Simba kwa miaka hivi karibuni na sasa hivi. Yes.
Kwanza zikifika robo bado Simba ataendelea kuwa beta, kwa sababu Simba ana advantage ya kukusanya alama nyingi kuliko huyu.
Okay.
Msimu uliopita Simba alifika robo finali, Hilali alimaliza mwendo makundi.
Yeah.
Simba msimu huu ameshaingia robo finali na Hilali ameingia robo finali.
Very sure.
Advantage inakuja, Simba alikusanya points nyingi. Yaani mimi nimekusanya alama 50, lakini sasa hivi nakusanya moja moja.
Yeah.
Wewe ulikusanya alama 20, sasa hivi unakusanya mbili mbili.
Mbili mbili, yeah.
Kwa hiyo inategemea hizo mbili mbili zako utaishia wapi.
Yes.
Mimi naweza nikaishia kwenye robo finali na usinikute. Wewe labda ukaishia kwenye 40 hapo, usinipate mimi kwa sababu Hilali hatujui na yeye ataishia wapi.
Yes.
Ingawaje pia ni timu ya kaliba hiyo kuishia hapa kwenye robo finali, anamaliza mwendo anatoka.
Yes.
Yaani daraja hili ndo daraja la Simba pia. Kwa sababu of course Hilali wamelitangulia kukucha kabla ya Simba.
Yes.
Kwa maana hizi kufanya fanya vizuri, Hilali kaanza kufanya vizuri miaka mingi kuliko Simba.
Yes.
Lakini bado na yeye hatua zake ndo hizi hizi. Robo finali mara chache sana huwaga anajitahidi anacheza finali na kacheza finali mara mbili, mara kadhaa nusu finali mara moja moja.
Mara mbili, okay. Yes.
Of which Simba kwa miaka hivi karibuni amekuwa bora kwa performance ukilinganisha na Hilali, kwa sababu hatuchukui takwimu zako za miaka mingi iliyopita, tunachukua takwimu zako za miaka mitano.
Mitano.
Ndio maana hapa karibuni msimu huu Young Africans walisema tukifika robo finali tunamshusha Simba, tunaenda kwenye nafasi ya 5.
Yes. Ya tano, yeah.
Kwa sababu unaweza kujiuliza, mbona Simba miaka mingi tu anafika robo finali kashakusanya alama nyingi? No, kuna alama zishaachwa kwa sababu wanachukua za miaka mitano. Kwa hiyo nyuma miaka mitano hizo alama za Simba ziondoe, hazipo.
Yes.
Tuna count hizi kuja huku mbele. Kwa hiyo Simba amekuwa na uwakilishi mwema, amekuwa na uwakilishi bora na peperusha vyema bendera ya Afrika Mashariki na Kati katika ukanda wa CECAFA, na mpaka sasa hivi bado yupo kama mwakilishi bora kutoka katika ukanda huu.
Okay. Yeah. Ndio.
Yeah.
Ya bana, ukitazama sasa majirani zao, wapinzani wao wa jadi klabu ya Young Africans kwa jinsi ambavyo wamecheza vizuri na wametolewa hatua hiyo, unadhani kuna dalili zozote kweli za kumkuta mnyama? Mtazamo wako tu.
Sasa hapo nazungumzia msimu mwingine.
Msimu unaokuja.
Yes, hii haipo constant. Yaani swala la kumkuta mnyama au whatever ni swala tu una perform vipi katika misimu yako.
Okay.
Kwa hiyo kumkuta mnyama inawezekana, kama mnyama atateleza yeye atafanya vizuri, atamkuta.
Okay.
Yes, lakini kama mnyama atafanya vizuri maanake itakuwa sio rahisi kumkuta. Time frame nyingine inayokuja huko mbele ndio tunapiga hesabu za hapo, kwa maana ya msimu ujao. Msimu huu imeshashindikana.
Ndio.
Mnyama yuko nafasi ya 7, Young Africans nafasi ya 11.
Ya 11, okay.
Imeshashindikana kwa msimu huu.
Lakini si haba kwa sababu msimu wakati unaanza alikuwa ya 13 bwana, kumbe imesogea. Sasa msimu unapoanza kuna point pia ta drop kidogo pale.
Yes. Kuna pointi zitaondoka. Sasa kwa maana yake Yanga msimu ujao anatakiwa kufanya vizuri zaidi ya Simba
Okay. Anatakiwa kufanya vizuri zaidi.
ili amkute ama amsogelee au vyovyote atakavyokuwa.
Ndio.
Yes, kwa hiyo kuna kibarua ambacho wako nacho, ni kumwombea jirani yako njaa asifanye vizuri. Sisi wadau wa soka tunatamani kuziona zote zikifanya vizuri, zikusanya alama, kwa sababu licha ya alama za Simba na alama za Yanga kutambiana wenyewe, hizi alama sisi zinatusaidia katika bendera ya taifa, kwa maana nchi yetu pia katika uwasilishwaji au uwakilishwaji wa 4 katika Champions League, 2 na 2 Confederation, tunategemea hizi alama ambazo wanakusanya Simba na Yanga.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo kadri unavyozikusanya wanazidi kuisogeza nchi juu zaidi. Kwa hiyo tunatamani kuona Young Africans na Simba wakisogea mbele zaidi, if possible wakutane finali.
Yanga na Simba.
Yes.
Hiyo finali itakuwa hatari kweli kweli kwa sababu game ya kwanza Mkapa, game ya pili pia Mkapa.
Mkapa. Yes, na imewahi kutokea timu za nchi moja zikakutana finali, imewahi kutokea hivi karibuni tu.
Yes.
Ilikuwa Al Ahly na Zamalek.
Okay.
Walicheza fainali ya ligi ya mabingwa, Ahli akachukua ubingwa. Yes.
Zamalek na Ahli. Tunasubiri Simba na Yanga.
Nasubiri Simba na
Bana, kivumbi kweli kweli, hivyo ndivyo ambavyo klabu ya Wekundu Msimbazi Simba inaendelea kupeperusha vyema bendera ya taifa hili la Tanzania. Simba hii hii ambayo inazungumzwa kila kukicha ya kwamba wanajitengeneza, wanajitafuta, bado haina muunganiko. Mwalimu Fadlu ana kazi ya kufanya, shughuli lakini nzito. Waulize Constantine na wapinzani wote ambao walikutana na Simba, wana cha kukwambia kwamba Simba hii inatengenezwa ama shughuli ni nzito kweli kweli unapokutana nayo. Tumalizie tu kwa mtazamo wako kwa jinsi ambavyo unatazama wapinzani walioko shirikisho tuliowazungumza kwenye segment iliyopita, unazungumza ubora wao, namna ambavyo wamefanya vyema kwenye mashindano haya, lakini Simba sasa kwa ile performance ambayo wametuonyesha kwenye hatua hii ya makundi ukilinganisha na wapinzani kwenye makundi mengine, unamuona Simba akitoboa hata nusu finali msimu huu?
Inawezekana, inawezekana sana. Wasipofika nusu fainali, sijui itakuwaje, lakini naona wakifika nusu fainali.
Yes. Finali.
Kwanza wana timu nzuri. Sasa kwanza wana timu nzuri.
Yes. Yeah.
Halafu la pili, hizi timu nyingi za shirikisho, namuona Simba anaweza kubato nazo na kuzitoa.
Okay.
Yaani sio tu hata hao USM Alger, RS Berkane, yeah, RS Berkane, USM Alger, Club Zamalek anaweza kazipa changamoto.
Hata USM Alger kina Berkane. Okay. Okay.
Yaani hiyo inawezekana kuzipa changamoto hizi timu. Yes, alipofikia Simba, sidhani hapa kama kuna mpinzani ambaye anamwogopa sana.
Okay.
Yoyote anaweza kuruka naye. Of course unawapa heshima wawili, nawapa heshima Berkane, nawapa heshima Zamalek kwa sababu ameshawahi kuchukua. Muogope sana mtu ambaye amewahi kuchukua.
Yes.
Kwa sababu maana yake anajua namna kufika hapo katika hatua za mwisho. Wewe hujawahi kuchukua.
Ndio.
Kwa hiyo utaweka heshima kidogo kwa RS Berkane. Ndio maana kwenye mazungumzo yangu ya kwanza nilisema RS Berkane na Zamalek naziona ndio klabu ambazo zinaweza zikamtikisa Simba. Yaani Simba akikutana nao nasema hapo kuna watu wamekutana nao. Lakini hao wengine wengine nampa nafasi kubwa mnyama ya kufanya vizuri ukilinganisha na wao. Na waogopa kidogo wale Stellenbosch wa Afrika Kusini.
Okay.
Ya kandanda ya Afrika Kusini iko tofauti.
Yeah.
Wale mabwana wanaweza kukuchanjia muda wowote. Football yao imekuwa, of course sio imekuwa leo, imekuwa muda mrefu, lakini ni timu ambazo zinacheza kandanda safi, zina mentality ya kufanya vizuri katika hii michuano.
Okay.
Mara ya mwisho ilikuwa ni Orlando Pirates walicheza fainali misimu miwili nyuma, misimu mitatu nyuma walicheza na RS Berkane fainali wakapoteza.
Okay.
Lakini maanake nini? Yaani nataka kumaanisha kwenye miaka hivi karibuni, wastani wa miaka 9 hivi au pengine hata 10, timu kutoka, yani timu ambazo zimecheza zimefika fainali za Sub-Saharan ukitoa TP Mazembe ni timu za Afrika Kusini.
Yes. Yes.
2013 alicheza fainali Orlando Pirates na Ahli.
Ndio.
2016 alicheza fainali Mamelodi Sundowns na Zamalek.
Yeah.
2017 kama sio 16 Confederation walicheza fainali kwa timu moja ya Afrika Kusini, sio ni Bidvest ile ilicheza fainali, umeelewa? Ukija mpaka sasa hivi 2022 23 hapa wamecheza fainali Orlando Pirates.
Yes.
Tunapozungumza leo kuna nafasi kubwa ya Orlando kuwa mabingwa msimu huu kwenye ligi ya mabingwa kwa kile ambacho anakionyesha, inaonekana kwamba ndio timu hatari zaidi katika hatua ya makundi.
Okay.
Kwa hiyo kandanda ya Afrika Kusini kuna sehemu ya kuwaheshimu mpira wao. Kwa hiyo Stellenbosch naamini ni timu nyingine ambayo inaweza kumchallenge Simba.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana, asante.
Bana, mambo hayo tumeyamaliza hivyo. Endelea pia kuwa nasi ili kupongeza wewe ambao ulisendelea matangazo yetu jadili kweli kweli, asiyokuwa na shida wala shaka yote. Cha msingi ni kufanya hapo kusubscribe, kucomment, lakini usisahau kutani on ile alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zote ambazo tunazitoa Data Sports. Na taarifa hizi bwana hazina shida wala ukakasi wowote, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Data Sports hakika no bla bla. Gharib Mzinga amemaliza hivyo na mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko Odon Nuru, itoshe kusema waila lika masalam.